Congratulations once again to Tanzania!
Hawa ndio mabingwa wa Afrika kwa upande wa mashindano ya mashule kwa maana ya African School Football Championship, kama ambavyo unashuhudia hivyo, namna ambavyo upande wa kushoto ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, upande wa kulia kwa maana kwa wavulana, upande wa kushoto, upande wa kulia ni timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa upande wa akina dada ama wasichana, kama ambavyo unashuhudia hivi, wote wametawazwa kuwa machampioni katika michezo ya fainali ambayo imechezwa hivi leo, na jukumu linaloshuhudia sasa ni kwa makapteni kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata zawadi zao, jukumu ambalo liko chini ya mwenye mpira wake barani Afrika, naye si mwingine ni Dr. Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba vijana kutokea kwenye taifa lake kwa maana Afrika Kusini, wa kinadada wa Afrika Kusini kwa timu ya shule wamefanikiwa kuibuka washindi, na kama ambavyo unamsikia msema chochote ama MC akieleza kwamba mshindi anapata dola za Kimarekani 300,000 sambamba na zawadi nyingine za medali pamoja na kombe kama ambavyo unashuhudia hivyo. Yuko hapa Dr. Patrice Motsepe, yuko hapa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace John Karia, lakini pia yupo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika na rais wa klabu ya soka Yanga Afrika Wallace, kwa maana ya Engineer Hersi Ali Saidi. Kesho ana jambo lake pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini jukumu lililopo hapa ni la mpira wa Afrika. Yeye kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, mhandisi Engineer Hersi Ali Saidi akiwa na jukumu hilo. Kama ambavyo nimekujuza kwamba bingwa anapata kiasi cha shilingi dola za Kimarekani, kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 kama ambavyo unashuhudia hivyo. Sasa ni makapteni wa timu zote mbili, kwa maana kapteni kwa upande wa vulana kutoka timu ya taifa ya Tanzania sambamba na kapteni wa timu ya taifa ya akina dada kutokea kule nchini Afrika Kusini, kama ambavyo unashuhudia zoezi ambalo linashuhudiwa na rais wa soka barani Afrika Dr. Patrice Motsepe sambamba na maafisa wengine kutokea kule katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakisaidiwa na mwenyeji wao Rais Wallace Karia. Sambamba nao yuko pale waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, naye kama ambavyo unashuhudia. Na hii ndio ishara kwamba mashindano ya African School Football Championship kwa mwaka 2024 yametamatika na mabingwa ni timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa vulana sambamba na timu ya taifa Afrika Kusini kwa upande wa wasichana. Furaha iliyoje kuwa mwenyeji timu ya Tanzania ama nchi ya Tanzania na hatimaye kufanikiwa kuwa machampioni kama ambavyo unashuhudia hivyo, vijana wa kizalendo kutokea maeneo tofauti tofauti kama ambavyo unashuhudia wakifurahia kile ambacho wamekipata kwa siku. Sasa ananyanyuliwa kocha wao, ni furaha iliyoje kwenye kile ambacho wamekipata kweli kweli. Angalia kocha wao huyo kama ambavyo unamshuhudia hivyo wakifurahia kile. Ndilo hitimisho la machuano ya African School Football Championship hapa visiwani Zanzibar.